Tuna taarifa mbaya sana licha ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupoteza alama na kuendelea kuwafanya mashabiki wao kuendelea kutokuwa na furaha, na utafahamu kwamba wameweza kutoka sare ya 1-1 na kikosi cha Ihefu, goli pekee la Simba Sports Club likiweza kufungwa na Clatous Chota Chama, ambaye pengine taarifa hii inaweza kumuhusu kwa namna moja ama nyingine. Karibu sana popote pale ulipo, ungana nasi hivi sasa kwa kuhakikisha kwamba umesubscribe taarifa nyingi zaidi uweze kuzipata. Taarifa kutoka pale nchini Zambia kwa kina Mwamba Lusaka ni kwamba nahodha wa zamani wa kikosi cha Zambia ameweza kufariki dunia baada ya ajali mbaya sana ya barabarani. Na taarifa ikufikie popote pale ulipo, nahodha wa zamani wa kikosi cha timu ya taifa ya Zambia Ransford Kalaba amefariki dunia baada ya kuhusika katika ajali mbaya ya barabarani siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi Aprili ya mwaka 2024. Na kulingana na picha ambazo sote tumeweza kuziona zimeweza kuchapishwa mitandaoni, inaonekana gari ya Ransford Kalaba ikiweza kugongana na gari lingine uso kwa uso na kuelekea maporini katika barabara ya Kifue nchini Zambia na kubiringita mpaka porini kutoka barabarani, na mpenzi wake inasemekana ndiye ambaye alikuwa akiendesha gari lile aina ya Mercedes, naye pia ameweza kufariki dunia papo kwa hapo. Mchezaji huyu wa zamani alikimbizwa hospitalini katika hospitali ya mafunzo ya chuo kikuu akiwa katika hali mbaya, lakini alifariki muda mfupi baadaye. Na klabu yake ya zamani ya TP Mazembe imeweza kuthibitisha hili kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na kiungo huyu wa zamani alichezea Zambia mechi 103 huku akifunga mabao 15 na alikuwa sehemu ya kikosi cha Chipolopolo kilichoshinda kombe la dunia, kombe la mataifa ya Afrika, sorry, mnamo mwaka 2012 baada ya kuifunga Ivory Coast kwa mikwaju ya penalty baada ya mechi kuweza kumalizika kwa sare baada ya dakika 90. Na alikuwa pia gwiji wa klabu ya soka ya TP Mazembe ambapo alicheza kuanzia mwaka 2011 hadi mwaka 2023 akicheza mechi 280 huku akifunga mabao 78. Klabu pia Kalaba pia alicheza katika klabu ya soka ya Zesco ya pale pale Zambia na aliwahi kucheza pia Ureno katika klabu ya soka ya Braga. Gil pia aliweza kuichezea Gil Vicente na lakini pia Leiria aliwahi kuichezea pia klabu hiyo. Ransford Kalaba ameweza kufariki dunia, taarifa tumezipata hii leo. Mungu ailaze pema peponi roho ya Ransford Kalaba, nyota wa zamani wa kikosi cha TP Mazembe.